Sauti kidogo iwe kubwa, mkurugenzi.
Kwa hii jina naitwa Alia Emmanuel Juma, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani Halali wa Biashara. Mantiki ya zoezi hili ni kufuatilia bei elekezi. Kama tunavyojua, tunaendelea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumekuwa na upandishwaji holela wa bidhaa. Wafanyabiashara wamekuwa na mtindo wakiona karibu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi wanaripuka, wanapandisha bidhaa bei kwa hali ya juu. Sasa hilo serikali imeliona na tumekaa na wafanyabiashara tukapanga nao, tukazungumza nao, tukajadiliana nao na tukafikia muafaka baadhi ya bidhaa ambazo zinadhibitiwa na serikali ikiwemo sukari, mchele, unga na mafuta. Kwa kuanzia tulianzia sukari. Sukari kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alitangaza bei ya sukari 1900 kwa Unguja na 2000 kwa Pemba wiki mbili zilizopita. Baada ya hapo, na waziri wa biashara naye alitangaza, aliweka msisitizo na tulitoa matangazo mengi kuweka msisitizo na kuwafahamisha wafanyabiashara kuwa katika miezi hii basi hebu tuwaone huruma wananchi, maana serikali imeamua kuondoa tozo na kodi katika hii sukari. Sukari haina kodi na ndio maana ikauzwa kwa bei hiyo rahisi. Na tulianzia juu kwa wafanyabiashara ambao waagiziaji wamewekewa bei yao na wauzaji wa kati pamoja na wa chini kabisa, na kila mmoja amewekewa faida yake na wameikubali. Kwa hiyo hili zoezi ni zoezi litakuwa endelevu, tutapita, tutakagua, na tukikuta mtu yoyote amepandisha bei ya sukari anauza anavyotaka yeye, hatua ya kwanza tunamfungia duka. Hatutakuwa na muhali wala na msamaha, tutamfungia duka. Na hatua ya pili tutamwita ofisini kwa majadiliano zaidi na kumtoza faini kwa mujibu wa sheria. Na hili zoezi halikuanza jana, halikuanza leo, samahani. Zoezi lilianza jana. Jana watu walikuwa katika shehia ya Mwanyanya. Manyanya jana ilifunguliwa maduka matatu na maduka matano yamepewa barua za wito kuja ofisini. Na leo tumefunga maduka 22 na maduka 18 tumewaita ofisini wakiwa na matatizo madogo madogo. Kwa hiyo tumewaita ofisini kwa kuja kujadiliana nao na kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria.
Labda shida.